Hello Kenyans. Ukiangalia hapa ni Kisii Town CBD, katikati ya mji wa Kisii. Ukiangalia hapo, hao ni watu wa Kenya Power. Sasa hivi wanajifanya wako busy, wako busy kutengeneza stima. Hapo ni baada hiyo miti ya Kenya Power by the way imezeeka mpaka mingine imeanza kubend karibu na kuanguka, lakini hawashughuliki. Sasa baada ya juzi transformer kuangukia mama ambaye alikuwa anauza breadwinner yule, baadaye yule mama baadaye alikuja akafariki akiwa hospitalini. Sasa swali ni sio shida nyingi, hii ni Kenya Power. Kenya Power wako serious kuangalia na kukata wenye wajalipa, lakini sasa angalia hapa ni Kisii Town CBD, katikati ya mji wa Kisii. Kisii ni nafikiria ndio town inakuja kukua next coming city. Kama hapa ni katikati ya mji wa Kisii Town ambao wanawacha paka miti inazeeka paka by then lori ilikuwa imepita tu ikagusa hiyo waya, kumbe ilikuwa chini, hiyo miti ilikuwa imeisha, imezeeka paka imeisha, ile miti ikaanguka na ile transformer ikaangukia yule madhe ambaye ni breadwinner wa hiyo mji. Hebu imagine, labda kama yeye ndiye alikuwa breadwinner na ana bwana, labda watoto wamepaki wapi? Juu ya nini? Utepetevu wa watu fulani. Kama hii ni Kisii Town, kama hii ni Kisii Town, je, viungani mwa Kisii inakuangaje? Hebu niambie, ni Kisii Town CBD, wanapita wanaona ile miti imelegea, hawabadilishi. Wanaangalia ile miti imezeeka, hawabadilishi. Wanaona miti imebend, hawana shughuli, mpaka imefikia wakati imefanya ajali. Sasa angalia mama wa wenyewe ambaye ni breadwinner, mama alikuwa biashara akaangukiwa transformer. Finally ni habari imetufikia kwamba yule madhe alikuja akapoteza maisha. Sasa imagine, sasa wako busy, yani wanajifanya wako busy kabisa. Sasa hiyo angalia, wapo busy kabisa, wanajifanya kana kwamba wako busy. Walikuwa wapi? Ukipita viungani, nimesikia sio mara moja katika vyombo vya habari wanasema hapa kwetu mti wa stima umebend kwa karibu kuanguka, hawashughuliki. Unasikia oh, saa hii mpaka waya imegusa chini na iko live na washughuliki. Sasa angalia wanajifanya. Hebu angalia, nataka niwape clip, nataka niwachilie clip uone vile hiyo miti ilikuwa imeanguka. Just imagine mama wa mwenyewe amepoteza maisha, ameacha watoto wake wapi? Ameacha familia yake wapi? Juu ya utepetevu wa watu fulani. Tafadhali Kenya Power, wacha kucheza na akili ya watu. Kenya Power, wacha kucheza na Wakenya. Sasa angalia maisha ya mtu imepotea juu ya utepetevu ya watu fulani wamezembea kazini. Eh? Lakini sasa unaona mapikipiki wanakimbia hapa na pale, unaona magari wanapiga na kukata macables. Eti wewe umechelewa kulipa. Sasa mmepoteza maisha ya mtu, imepotea juu ya tafadhali tusianze kutafutana, tusianze kuchukiana. Kama wewe umepata chance ya kuhudumia wananchi, hudumia, wacha. Hebu niambie sasa, kama hapo sasa nani wa kulaumiwa?
Unasaidia kwanza. Bwata bwata.
Mmoja aleta hata gari yake bana asaidie.
Lakini
Bwata bwata. Lete gari. Mmoja aleta hata gari yake bana asaidie.